Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha siku ya leo kukutana hapa tukiwa wazima wa afya kwa lengo la kuendelea serikali kushirikiana na sekta binafsi na hasa asasi za kiraia katika kufikia malengo yake ya kutoa huduma bora za sekta ya elimu hapa nchini. Lakini pili, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Bhoke Foundation kwa kuamua kuanza kwa taasisi yao kutoa huduma kwa wananchi katika mkoa wetu na kijiji chetu hichi cha Mgonjoni. Tunakushukuruni sana. Maamuzi haya ni maamuzi thabiti na kwa kweli mmechagua katika maeneo sahihi kwa jukumu lenu hili la kusaidia katika sekta ya elimu. Mimi niseme tu kwamba foundation hii ni foundation mpya kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi, lakini namna inavyoanza imeanza kama kwamba ni foundation ya miaka mingi yenye weledi na uzoefu mkubwa. Hongereni sana kwa hilo. Na katika hilo niseme tu kabisa, ni matumaini yangu kuwa ikienda na mwendo huu ambao imeanza hapa Mgonjoni na hizi ahadi walizotupatia kuzitoa katika kipindi kifupi kijacho, tafsiri yake ni kwamba foundation hii inakwenda kuwa sehemu ya mkombozi wa mwanafunzi katika sekta ya elimu hapa Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, leo tumekuja katika hafla fupi ya kukabidhi vifaa kwa wanafunzi wetu wapatao 50 katika skuli hii ya Mgonjoni. Historia ya kijiji cha Mgonjoni sio kubwa sana, lakini katika kipindi kifupi imeonyesha maendeleo makubwa. Kijiji hichi, rais wa kwanza aliyekuja alikuwa ni Dr. Ali Mohamed Shein, na alikuja hapa kukiwa hakuna barabara, kukiwa hakuna umeme, kukiwa hakuna kituo cha afya, kukiwa hakuna shule. Watoto mnaowaona hapa walikuwa ni watoto ambao wanasoma kule Kilombero au maeneo mengine kwa upande wa mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati, ambapo kuna eneo linaitwa kunaitwa Kijibwe Mtu, ndivyo eh? Kijibwe Mtu. Kwa hiyo ni masafa, kilikuwa ni kijiji ambacho kimejitenga. Lakini leo hii tunayo furaha na faraja kubwa kuona kwamba kijiji hiki kwa sasa tayari kina barabara yenye hadhi ya kifusi, tayari kina kituo cha afya chenye uwezo wa kuzalisha kwa maana huduma za mama na mtoto, tayari kina maji safi na salama, kina umeme pamoja na shule. Ni kuonyesha wazi kwamba serikali imeshafanya jitihada za kutosha kuhakikisha kuwa kijiji hiki kinapata huduma za msingi za kijamii katika eneo hili hili la hapa mahali tulipo ambapo ni Mgonjoni. Tunashukuru sana kwa hilo. Hivyo kwa niaba nami ya wananchi wa Mgonjoni nitumie fursa hii kuipongeza na kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada kubwa inazozifanya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma za msingi zikiwemo hizi tano nilizozitaja. Ndugu zangu wananchi, mbali na kijiji hiki, mkoa wetu wa Kaskazini Unguja unavyo vijiji vingine ambavyo viko kando ya maeneo ya vijiji vikubwa kama kilivyo kijiji cha Mgonjoni. Nadhani pia kwa awamu hii ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa wilaya hii ya Kaskazini B Unguja kipo kijiji ambacho kilikuwa kina sifa sawa na kijiji hiki cha Mgonjoni, na kijiji chenyewe kinaitwa Kibumbwi. Kipo katika eneo la Kipandoni, shehia ya Upenja. Kijiji kile nacho kimejitenga, hakikuwa na shule, hakikuwa na maji safi na salama, hakikuwa na umeme, hakikuwa na barabara, kadhalika hakikuwa na kituo cha afya. Lakini hivi tunavyozungumza, kijiji kile tayari kina shule, tayari kijiji kile kina umeme, tayari kina maji, na hivi sasa kunajengwa barabara kwa kiwango cha lami. Lililobaki ni moja tu, ni kupatiwa hospitali, na hiyo hospitali, fedha za ujenzi wa hospitali hiyo tayari zimeshatengwa, utaratibu unakamilishwa Ili ujenzi wa kituo cha afya nao uweze kukamilika. Hivyo naomba tu niseme haya ili tuone ni kwa jinsi gani serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya kila iwezalo kuona kwamba kila mwananchi wake anafikiwa na huduma za msingi za kibinadamu. Na leo hii tukiwa hapa kwa sekta hii ya elimu ambayo ndiyo msingi wa mkutano wetu wa leo, katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja, kwa upande wa miundombinu ya elimu, mwaka ulioisha tulishajengewa na kufanyiwa ukarabati kwa madarasa zaidi ya 188 katika mkoa wetu. Ni hatua kubwa sana ya maendeleo. Elimu oye! Lakini hiyo tu haitoshi. Kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, mwaka huu wa 2023 kuelekea 24 umeanza ujenzi wa skuli 5 za ghorofa ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Skuli hizi kwa kuanzia, moja ipo Tumbatu itajengwa ghorofa 3, ya pili ipo Mkokotoni itajengwa ghorofa 3, ya tatu iko Donge itajengwa ghorofa 2, na skuli 2 ziko Bumbwini zitajengwa ghorofa 3. Kwa hiyo hizi ni skuli 5 na bado nyingine za ghorofa zinakuja. Kwa hiyo kwa upande wa mkoa wetu, ukiacha skuli ya Donge ambayo walijenga wenyewe ya ghorofa, na ukiacha kituo chetu cha Habu kiliopo Mahonda, skuli za kwanza za ghorofa kujengwa kwenye mkoa huu ndio hizo 5 ambazo nimezieleza. Kwa hiyo hii inaonyesha kwa jinsi gani serikali inaendelea na jitihada mbalimbali za kuona kwamba maendeleo ya elimu kwa upande wa miundombinu, kwa upande wa walimu, kwa upande wa vifaa na kadhalika yanaendelea kukua siku hadi siku. Na bado serikali inaendelea kutoa huduma za elimu bure kwa wananchi wake wote kuanzia ngazi ya msingi hadi sekondari. Elimu oye! Dr. Mwinyi oye! Kadhalika, kwa upande wa sekta ya elimu tumejionea maendeleo makubwa hasa kwenye elimu ya msingi pamoja na kati katika kuimarisha ufaulu wa wanafunzi kutoka tulivyotoka hadi sasa. Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kwa maana 2021 na 2022, tumeona sasa maendeleo ya ukuaji wa ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 6 na form 2. Bado tunayo changamoto ndogo kwa upande wa kidato cha 4. Na changamoto hii ya kidato cha 4 imeanza kupungua. Imeanza kupungua kwa kupunguza idadi ya zero, lakini wakati huo huo tuna kazi kubwa ya kuongeza idadi ya ufaulu wa juu kwa maana ya daraja la A na B. Kwa hiyo hii au daraja la kwanza na la pili. Kwa hiyo hii ni jukumu kubwa letu walimu na sekta husika, wazazi na sisi serikali, mkoa, wilaya na shehia kuungana pamoja ili kuhakikisha kwamba mafanikio yanapatikana kuimarisha ufaulu wa kidato cha 4. Elimu oye! Ndugu viongozi na ndugu wanafunzi, naomba niseme tu kwamba taasisi yetu hii ya Bhoki Foundation imekuja kwetu kwa dhamira ya kutuunga mkono ili tuweze kufikia malengo makubwa zaidi ya haya tuliyofikia katika sekta ya elimu. Na hili ndilo jukumu la msingi la asasi za kiraia hapa nchini. Leo tulikuwa tuwe na mrajisi wa asasi za kiraia, amenipigia simu kuniarifu udhuru wake kutokana na msiba uliotokea, lakini anasajili asasi hizi akiwa na azma ya kuwa asasi hizi zinakuja kuziba lile pengo ambalo limeachwa na serikali kwenye maeneo mbalimbali ya huduma za wananchi. Sasa wale ambao baadhi yao wanaanzisha na kuendeleza asasi za kiraia halafu wanakwenda kinyume na malengo waliyowekewa, ni wasihi tu kwamba kwenye mkoa wetu wa Kaskazini Unguja tusingehitaji asasi za kiraia zenye sifa na tabia za aina hiyo. Tunahitaji asasi za kiraia mfano wa Bhoki Foundation ambao wanakuja kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali. Maana hilo liliwahi kutokea miaka iliyopita, zikagonganisha fikra za watu kwenye huu mkoa, watu wakaparaganyika, kila mmoja na la kwake.
Na hadi leo hatujamaliza kutibu majeraha ya matendo yao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni wasihi sana wale wote wenye asasi za kiraia waweze kufuata utaratibu huo. Sasa na leo pia ni wasihi sana wale vijana wetu watakaopata fursa ya kukabidhiwa zawadi hizi. Mtakapokabidhiwa mikoba hii, niwaombe sana mukaitunze na kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lengo lililokusudiwa ni kuitumia kwa ajili ya kuweka madaftari, kuja shule na kurudi shule. Usitumie mkoba huu kwa ajili ya kuendea sikukuuni. Ule wa sikukuuni ataununua baba ili uendee sikukuuni. Huu utakuwa ni kwa ajili ya kujia wapi? Skuli. Tumesikia watoto? Mtafanya hivyo. Ukikabidhiwa huu unakuja nao skuli na unauwekea mabuku tu, wala usiweke maandazi mle ndani panya akautafuna. Maana ukiweka na maandazi humo, ukiweka na samaki wa kukaanga, kwa hiyo baadaye paka na panya wote watatamani kuja kutafuna hiyo mikoba. Kwa hiyo tutumie kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia niwashukuru sana Bhoki Foundation kwa ahadi zao. Wametuahidi mambo mawili. Jambo la kwanza, kutupatia viatu pea 800 kwa ajili ya wanafunzi wa Mgonjoni. Hongereni sana. Na jambo la pili, kutupatia majora ya vitambaa kwa ajili ya uniform kwa wanafunzi wa Mgonjoni. Nalo tunashukuru sana. Mimi niseme tu, niombe hayo yote ikiwezekana yakikamilika mwaka huu, ili wakianza mwakani wakiwa na uniform mpya na viatu vipya, naamini watazidi ari ya kuja kujifunza na kuendelea na masomo. Na naomba nitumie nafasi hii kuwaomba wazazi na walezi tuendelee kusimamia watoto wetu wasitoroke shule, kwa sababu tuna tabia ya kuwaacha watoto wajisimamie wenyewe. Mzazi hajui kama mtoto amekwenda shule au hajaenda shule, wakati huku kumbe sisi tunahitaji watoto wote waende shule, watimize haki yao ya kusoma, na sisi tutimize wajibu wao wa kuwasimamia. Kwa hiyo wazazi na walezi tunalo jukumu hilo, ili tupunguze kiwango cha watoto wanaokimbia shule. Huku hakuna bahari karibu sana. Yale maeneo ya bahari, watoto wengi wanakimbia kwenda baharini na kwenda kufanya shughuli zisizowahusu. Sasa na huku tusiwaachie wakaenda kusaka au kulima huko nje, wakati hilo sio jukumu lao la msingi kwa sasa. Jukumu lao la msingi ni kuhakikisha kwamba wanasoma. Wajibu wetu wa msingi wazazi ni kuwasimamia wasome. Wajibu wetu serikali tutahakikisha tunauendeleza wa kutoa miundombinu, walimu na vitendea kazi ili watoto wasome. Baada ya kusema hayo, nilisomewa risala hapa, ingawa ilikuwa ina changamoto. Ilieleza mafanikio yaliyopo, lakini kulikuwa na changamoto. Kati ya changamoto zilizotajwa, kulitajwa changamoto ya kabati la kuwekea vitu mbalimbali. Sikuwa najua lina thamani gani, niliuliza hapa sikupata majibu. Lakini pia nikaambiwa kunahitajika pembejeo. Nikajiuliza, hivi tumekuja Wizara ya Elimu au Wizara ya Kilimo? Nikaambiwa kuna shamba hapo la skuli. Kwa hiyo nikasema, kumbe kweli kuna ile kazi za mikono au kazi za amali, mbali na kujifunza, lakini unatoka kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo watoto wanajifunza pia kwenye kilimo. Sasa hili kabati na pembejeo, niombe tu kujua kabati lina thamani gani, lakini niwaahidi kwamba pembejeo na kabati tutawapatia ili muendelee na kazi zenu vizuri. Lakini jambo jingine lilikuwa ni swala la kisima cha maji. Nikawa nimeuliza, hivi hapa kuna kisima au hakuna kisima? Nikaambiwa kisima kipo, lakini kiliopo ni cha upande wa wenzetu wa hospitali, shule haina kisima cha kwake. Sasa hili la kisima lina mambo mawili. Moja, tuimarishe upatikanaji wa maji kupitia hospitali, lakini nalo nikaambiwa hilo litahitaji pesa kwa ajili ya kutia umeme, ndivyo eh? Kwamba lazima utie umeme kule ndiyo maji uyapate shule.
Kwa hiyo leo nitatia umeme wa 100,000 kwanza, kwa sababu ndio tunaanza. Lakini la pili, tunao wale ndugu zetu ambao wanaofadhili uchimbaji wa visima. Tutawaunganisha na sheha pamoja na mwalimu mkuu ili muje mchimbiwe cha kwenu cha skuli, muwe na kisima cha kwenu. Kwa hiyo nalo hili pia Mungu akipenda litakuwa limetatuka. Lakini pia katibu tawala akanichomekea pia la usafiri. Swala la usafiri ni kweli nilikuwa naangalia wakati nakuja, mwalimu pengine anayetoka nje ya kijiji hiki anafikaje kwa urahisi, au daktari anafikaje kwa urahisi? Kwa kweli kuna changamoto, na tunafahamu kwamba utaratibu wa usafiri na usafirishaji, mamlaka hiyo iko chini ya Wizara ya Ujenzi pamoja na Miundombinu, lakini pia anasimamiwa na mamlaka maalum ambayo ni mamlaka ya usafiri na usafirishaji. Wao ndio wanatoa leseni za gari kufanya shughuli ya abiria wao au mizigo, wao ndio wanatoa vibali vya kuandaa ruti. Lakini pale tunapokuwa na dharura, hata sisi katika ngazi za mkoa na wilaya tunao uwezo wa kutoa maelekezo na miongozo kwa ajili ya kuhami dharura husika. Hili tunalo. Kwa mfano, wenzetu wa kijiji cha Kijini kule wilaya Kaskazini ya Unguja, hakuna gari ya abiria inayokubali kwenda kule. Kule tumeruhusu kuna keri 4 ambazo zinafanya kazi ya abiria, ingawa keri sio gari ya abiria kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naomba na kwa upande wa hapa, wakati tukitatua huo utaratibu wa kutengeneza ruti na kupata hizo gari, naomba tuendelee kutoa ruhusa keri ziendelee kuja hapa na abiria na kurejesha abiria kule barabarani, sababu hiyo itakuwa ni dharura. Kwa hiyo kama yuko mwenye keri, nitawaambia polisi wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja wasiwakamate kama nilivyowaambia Kijini. Kwa hiyo na huku wasiwakamate ili huduma hii kwa dharura ipatikane. Wakati huo huo tutafanya jitihada za haraka kuona utaratibu unakamilika, kuwe na gari za abiria zilizo rasmi katika eneo hili. Elimu oye! Ndugu zangu, naomba pia niwaambie walimu au mwalimu mkuu wa skuli hii kwa lile la kwamba kuna changamoto ya upatikanaji wa fedha OC ziongezwe. Nimeelezwa hapa na mkurugenzi, upo mradi maalum ambao serikali kwa sasa unautekeleza unaoitwa DLI. Mradi huu lengo lake ni kusaidia skuli mbalimbali hizi za msingi ili ziweze kujiendesha. Kwa hiyo niombe sana mwalimu mkuu uwe karibu na mkurugenzi, na kwa kuwa leo kaja umalizane naye kabisa, lile la walimu kama kuna uhaba waongezwe, na la pili lile la upatikanaji wa fedha za OC kwa wakati na ikiwezekana ziongezeke, hili mtamalizana kabisa hapa hapa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, sasa niseme niko tayari kukabidhi misaada hii iliyokusudiwa ili baadaye utaratibu mwingine. Umeuona mzuri eh? Una rangi gani mtoto mkoba?
Nzuri.
Rangi yake rangi gani?
Nyeupe.
Nyeupe eh? Unahitaji utunzaji, uwe msafi, uwe mweupe hivyo hivyo. Tukija kuleta viatu na uniform uje tuukute uwe mweupe, umesikia? Haya, panga hapa uelekee huko. Haya, ngoja tufungue ndani pia tuone kuna nini.
Mwenye maiki.
Na ndani kuna madaftari haya, kuna kalamu, penseli, mstari
Umemwaga sasa kalamu kutosha.
na kuna kampas. Kwa hiyo kila laheri eh? Kwa hiyo mikoba yote iko hivi jamani eh?
Othman Usi Othman.
Haya, utaenda kujiandaa vizuri na mtihani wa la nne. Haya, asante.
Hafidh Kasim Khamis.
Haya. Uko la ngapi? La sita. Mwakani mtihani. Haya, kajitayarishe vizuri kufanya mtihani wa la saba. Uko la ngapi Aisha? La pili. Haya, mkoba wako ukajiandae kusoma vizuri eh?
Matumizi yake mnayafahamu na ni kwa skuli zaidi. Kwa hiyo mpokee, mkajitunze vizuri, zisizuie kufanya kazi zenu za kawaida, hasa kujipatia masomo. Hizi zime